Huyu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Rudi pale kwenye Wagalatia 5:17. Huyu ni roho. Huyu ni roho. Huyu ni mwili au nia ya mwili. Huyu ndio mtu au nafsi iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ndo mfumo wa akili, mfumo wa hisia na mfumo wa utashi au maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Zamani kabla huyu hajaokoka, huyu alikuwa ni mtumwa. By the way, akwepo kabisa huyu Roho Mtakatifu. Huyu alikuwa ni mtumwa, hana mamlaka juu ya Nancy. Tunaelewana? Kwa hiyo Nancy alikuwa anaongozwa na homoni, nini mwili unachojisikia. Mwili unachojisikia ndo hicho hicho. Kwa mfano mwili akizabwa kofi hapo Nancy, mwili unamwambia huyu amekuzaba kofi, amekudharau sana. Angalia katikati ya watu hao 200, mrudishie na wewe. Anarudisha. Kuna watu hapa kesi zao hazimalizi mpaka anakwambia nilipomkunja nikamwambia usinizoee ndo nikaona huku kimetulia. Yaani asipoimaliza kesi afanye nini? Atulie. Tunaelewana? Mmoja alimwambia mtu mbele ya mama mchungaji na mimi. Akamwambia mimi naweza nikakuzaba zaba hapo afu ndatubugi mbele ya safari. Sasa ogopa sana mtu kama unajua amekufa. Umeelewa? Tangu alipookoka, wokovu ni nini? Wokovu ni uzima wa Mungu unaoingia ndani yako pale ulipomkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni uhai wa Mungu, uzima wa Mungu. Ule uzima wa Mungu unakuja kukufanya wewe uishi kile ambacho Mungu alikikusudia kwenye maisha yako, na uende sehemu ambayo Mungu ameikusudia ambayo ni mbingu. Kwa hiyo bado unasinzia umesimama. Ukishangaa ya Farao utaona ya Musa ndio hii. Sasa kilichotokea ni kwamba Nancy alipomkaribisha huyu moyoni mwake, Bwana Yesu asifiwe, alipomkaribisha huyu moyoni mwake, huyu ameingia ndani ya Nancy. Alipoingia ndani ya Nancy, lakini bado amekutana na mwili, nia ya mwili. Kwa hiyo Nancy always anajikuta yuko katika vita ya watu wawili wanaopigana ndani yake. Kuna sauti inamwambia msamehe huyu, afu kuna sauti inamwambia hauwezi kumsamehe, lazima umrudishie. Kuna sauti inasema simamia hisia zako, afu kuna sauti inasema hii ngoma siachi, hii ngoma siachi. Ndo nani hiyo anaopitia vijana. Kuna sauti inasema angalia hiki. Kuna sauti inasema usiangalie hii picha, ni chafu, itakutenga na Mungu. Lakini anasema ngoja niangalie hata kwa Malienge, niangalie kwa nini? Kwa Malienge. Na makosa ya Kristo sasa, anapoangalia anakuwa anajifyonya kabisa. Ila ndo aondoke hapo, yani ana scroll nyingine. Aondoke, ascroll. Kwa sababu gani? Kuna vita. Hebu sema vita. Maisha ya Ukristo ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Ni vita, lazima uamue. Tunaelewana? Na nitakuelekeza namna ya kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu anajikuta yupo katika vita ya watu wawili. Hebu fanyeni kama mnamvuta, wewe mvutie huku na wewe mvutie huku. Kwa huyu siku zote anajikuta anashindwa kufanya maamuzi, yuko katika maamuzi mawili mawili kila siku kwenye maisha yake. Ndio ile nikatoa mfano sasa, Nancy amekutana labda na kaka labda, amekutana labda na kaka ambaye ana ndimi nyingi, ana neno zuri na ana maono, lakini hana nini? Shekeli mfukoni. Hapo amekutana na mwingine ambaye hana maneno mengi, akimwambia tu yani leo sijielewi, anasikia imethibitishwa. Umeona? Mimi akiniambia sijielewi, naambia weka simu mahali panapouma. Umeelewa? Akinanilia anasikia imefanya nini? Imethibitishwa. Kwa Nancy anashindwa kufanya maamuzi, ni njia ipi ninaiendea? Na ndio maana kwenye haya mambo maombi ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni nini? Kitu cha muhimu. Anajikuta yuko kwenye maamuzi mawili mawili. Nancy yuko kazini, anatamani kupata promotion aende viwango vya juu. Alafu anashangaa bosi anataka kumseduce ili aanguke kwenye dhambi ili ampandishe cheo. Lakini anasikia neno kwa ndani kwamba hapana, niangalie mimi ili ukaishi.
Achana na bosi ambaye anaweza akakudanganya, anaweza akakupa cheo, lakini cheo kinaweza kisidumu na mimi ukanipoteza milele. Anajikuta yuko katika vita. Tunaelewana? Kwenye ukoo wa Nancy, labda ukoo wa Nancy, labda kwenye ukoo wake wa Nancy, labda amekosana na ndugu zake. Umeelewa hicho kitu? Na ukweli yamkini unakuta labda wao ndo wamefanya nini? Wana makosa. Lakini anasikia sauti ndani kwamba wasamee ili na mimi nifanye nini? Nikusamee. Lakini kuna sauti nyingine, hii sauti ya mwili inaambia amna, haiwezekani. Haiwezekani, wamenikosea sana. Sauti inamwambia mbona wewe Yesu amekusamee? Hii sauti inamwambia kwani wewe ndo Yesu? Kwa hiyo mnakuwa mnajibizana watu wawili ndani. Hizo ndo vita za vijana. Tunaelewana? Ndo vita vijana. Na ngoja niwaambie kitu kimoja. Shetani huwa haendi mbali. Bwana Yesu asifiwe. Shetani haleti mambo yake. Shetani huwa anatumia hii nia ya mwili kukutenga na Mungu. Biblia inasema kila mtu hujaribiwa na tamaa yake huku akivutwa na kudanganywa. Maanake mtu alishalisikia neno na anatamani kulitenda neno, kinachotokea anajikuta anajaribiwa na tamaa yake huku anavutwa na kudanganywa. Tunaelewana? Shetani ndo anachokifanya, anakuja anaitumia hii. Hebu niwekee Mathayo 16 mstari wa 23. Mathayo 16 mstari wa 23. Niwaonyeshe kitu hapo ili ujue kwamba shetani nguvu zake ziko wapi. Shetani hana nguvu katika yeye. Yaani ngoja nikupe siri. Shetani, hebu sema shetani akija direct kwangu haniwezi. Hakuwezi shetani akija direct. Na by the way, ngoja nikuulize swali. Ukishajuaga kwenye jambo fulani unapitia ni shetani alikuwa anakutesa, uwaga unafanyaje? Si unaachana nalo? Si ndio unajifungia kabisa, unaambia sasa nimekutambua nitakunyoosha. Si ndio? Shetani kuwa akija direct hakuwezi. Kwa huwa anatumia hila ambayo atakapokuwa rudi 23 23 23. Ehe. Hapa Yesu akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Hebu tusome hapo chini wote. Anasemaje? Maana jamani, naombeni tusome ili usisinzie. 1 2 3 twende. Maana yake shetani huwa hayawazi yaliyo ya nani? Kwa shetani anatumia mahitaji yako, anatumia shauku zako, anatumia masumbufu yako, anatumia mambo yako wewe kukutenga na Mungu. Nia ya Kristo inapoumbika ndani yako, shetani anakuwa anatumia hivi. Kwa hiyo shetani labda, ngoja sasa nitoe mfano. Sasa sisemi ni mfano mbaya. Kaka njoo. Kaka njoo. Njoo. Wewe hapo unayeangalia nyuma, njoo. Njoo. Tuashumu blaza ndo shetani. Wewe hapo. Sio wewe, sio shetani. Nataka tu ili watu waelewe. Tumia tu moyo wa upendo kuja, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Mwishoni tutaomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba sana. Wangapi wako tayari kuomba? Utakapoelewa hili somo utaomba sana. Amen. Shetani anachokifanya, huyu si nia ya mwili ipo. Shetani anachokifanya ananongonezea kwenye nia ya mwili ili kuiboost ile tamaa. Ndo maana yake shetani ndo anatumaga sasa mavitu ya ovyo. Shetani alichokifanya, maana yake desire ya kula lile tunda ilikuwepo ndani ya Eva. Lakini hawezi kula lile tunda kwa sababu amesikia siku mkila mtafanya nini? Mtakufa. Kwa shetani anaenda anamnongoneza Eva, ananongoneza kwenye nia ya mwili ili Eva ile nia yake ianze kupingana na maagizo ya Mungu. Ndio anachokifanya shetani kwa watu wengi. Haji kukuforce, anakuja kucheza kwenye maeneo ya shauku zako. Na ndio maana Mkristo unabidi ugundue ni maeneo gani ambayo ni dhambi inayokuzinga kwa upesi. Kama unajua kabisa Mungu alikuokoa kutoka kwenye ulevi, Mungu alikuokoa kutoka kwenye ulevi, na ukweli ukiiona bia hivi unaona kama inatoa jasho, inakuita njoo, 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 kama inakuita njoo, manake usiende hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu alikuokoa kwenye uzinzi, umeshaacha uzinzi, lakini bado hauna mipaka. Haucontrol mawasiliano yako na watu wa jinsia.